Sa, ladies and gentlemen, please, hapa ni Face na mimi ni Prince. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea update zote za kiburudani. Kama kaa, leo tuko mitaa fulani hivi, tumemfesi Pasha, mzee wa Nisoo. E bwana, najua ukisikia Nisoo kitu gani ambacho inawezekana kina click kwenye mind yako, tunakurudisha way back kidogo, lakini pia niko na Sapo Products, watengenezaji wa keki ambao wao wanatengeneza keki ambazo sio za mchongo. Unajua kuna keki za mchongo eh? Sasa sema naye kwa akaunti ya Instagram kwa kuandika Sapo Products, then unasema nao, alafu wao wanakupa keki. Inawezekana wewe pia birthday yako ni April hii hapa, so sema nao, then wao watakutengenezea keki, then maisha yataenda poa kama kawa. Leo tuko na Pasha na makama nne hivi ambazo actually na enjoy sana nikizisikiliza. Huyu hapa jamaa, bro, inakuwaje?
Yeah, poa, ni aje?
Uko fresh?
Good kabisa, yeah.
E bwana, kitambo kidogo yani.
Yes.
Design kama unakuja unatoka. Hii inakuwaje?
Ah, mbona mi bado nipo tu. Sio kama nakuja natoka, bado nipo tu.
Design kama uliachia ngoma before ya EP, alafu tukakuona
Ah, okay, yeah, 2019 kuna ngoma nilikuwa nimeachia ilikuwa inaitwa yes, kwa sababu wakati nimeachia EP na nimeachia hiyo ngoma, so nikawa na kama mwezi mmoja na nusu niko ndani tu. Yes, lakini ikawa imeingiana pia na kulikuwa na msiba wa Ruge ulikuwa umetokea pale, kwa hiyo ngoma ikakaa katika rotation ambayo nilikuwa naitaka, so nikarudi nyuma nikasema okay, basi acha nije na kitu ambacho kinaweza kikakata kiu ya mashabiki ambao wamekuwa wakinisubiri kwa muda wote. Yes.
ambaye ni package.
Yeah.
Ah, e bwana, turudi way back kidogo. Ah, tukizungumzia hiyo ni miaka kati ya 2007 2006. Niko sahihi? Kama nitakosea basi unaweza ukanicorrect, sio?
Okay.
Uliachia hit song ambazo zilifuatana sana. Kulikuwa kuna Nisoo ambaye ilifanya vizuri sana, ambaye inawezekana kuna wadau wakisikia, "Ah, huyu Pasha alikuwa ni mtu mbaya sana."
Yeah.
Kipindi hicho bwana, ulikuwa kwenye relation na Snura. Ah, lakini Snura inawezekana mpaka leo mko mna conflict. Hii ikoje? Nem iweke clear kidogo.
Conflict ukimaanisha kwamba tuna itilafu, migogoro mimi na yeye kivipi?
Eh.
Labda unayafahamu vipi kama tuna mgogoro upi labda?
Yaani kwamba inaonekana kwamba ni mtu ambaye kuna issue ambayo ulimfanyia ambaye mpaka leo kama hakukubali sana, yani kama ilivyokuwa mlivyokuwa kwenye relation.
Yeye ndo kakwambia hivyo.
And kwa story ambazo zipo behind.
Ah, sasa unajua mimi ndo mwenyewe na yeye Snura ndo mwenyewe, labda kama ushamuuliza yeye, wewe ndo unakuja kuniambia, kwa sababu ukisikia kwa mtu mwingine inakuwa ni tatizo. Inatakiwa usikie kutoka kwangu, usikie kutoka kwa Snura. So kwa kwake umesikia?
Sasa mimi nikaona kwa sababu tunaweza tukampata Pasha, tutapiga naye story pia ta clear.
Sawa, uko sahihi, lakini mimi ndo kwanza tunaanza kukutana leo. So maana yake ni kwamba yes, kama unaambia kuna conflict umesikia, na maana labda kutoka kwake, labda ushafanya naye mahojiano, then umekuja kwangu. So mimi nataka niseme okay, me we good, tuko fresh, haina shida, tuko vizuri tu, wala tuna hitilafu yote.
Sasa wewe uta clear. Eh. Umemfollow Insta pia? Amekufollow?
Ah, sina uhakika
Ila umemfollow.
na hii sitakuwa, kwa sababu watu wengi nimewafollow, sio mastaa tu, hata watu wa kawaida, mashabiki wangu wengi tu nimewafollow. Kwa hiyo I'm not sure kama nimemfollow au sijamfollow, lakini nahisi itakuwa nimemfollow.
Utakuwa umemfollow.
Yeah.
Na mnawasiliana mpaka sasa hivi?
Ah, sasa unajua kuwasiliana ni kitu kingine tofauti kabisa. Wako watu najuana nao, nisoma nao, lakini siwasiliani nao. Haimaanishi siwajui au sina au na matatizo nao. Kuwasiliana inategemea mnazungumza kitu gani au mna habari gani inayounganisha kwa wakati huo. Yeah.
Okay, tutapiga story za way back kidogo.
Yeah.
E bwana, ulikuwa kwa producer ambaye ni KGT.
Yeah.
KGT inasemekana ni producer alikuwa anakukubali sana wewe kuliko washikaji wengine kama kina Kiba na nini. Hii pia ikoje?
Sio kweli.
Eh?
Sio kweli. KGT alikuwa anakubali watu kwa sababu pale tulikuwa tuko watu zaidi ya 10 na kitu na kila mtu alikuwa anafanya kazi kwa ratiba yake. Yes, na mangoma yake anataka kufanya anafanya. Kwa hiyo alikuwa ananikubali tu kwa sababu anajua kuimba, lakini si kwamba wengine anawapiga chini, hapana. Sote kwa tukubali, kina Kiba, kina Kim Five, wote alikuwa anawapa mashavu tu kwenye kurekodi na vitu kama hivyo.
Inasemekana kwamba wewe ulikuwa special sana kwake. Yaani katika watu ambao walikuwa wanaona ah, wanangu na anakupa yani first priority ilikuwa ni Pasha. Sasa nikasema nikutana na Pasha ataniambia pia hii ilikuwaje.
Wakati mwingine unajua unakuwa ni unaweza kuwa unafanya kazi na mtu afu ukawa ni warafiki, kawa ni washikaji. Yes, kwa hiyo ikawa kuna kaupendeleo kidogo kwa kufanya ngoma, unajua kwa sababu mkiwa mko watu wengi foleni, kwa maana unaona okay, anakupa first priority katika jambo lako. Kwa hiyo ushikaji upo, na kwa sababu unajua ni mtu ambaye umefanya naye kazi zaidi ya 10 katika albamu yako, unashinda naye asubuhi mpaka usiku, unajua so karibu na kuwepo na kukubali ni lazima, kama vile ambavyo namkubali mimi pia, naye pia ananikubali hivyo hivyo.
Unahisi ni producer pia ambaye mna link sana? Kwa maana Ya bondi.
Yeah. Yeah. Kwa sababu ukiangalia katika historia yangu ya muziki mpaka leo Nisoo inazungumziwa na yeye ndo ameipika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yes, kwa maana ndo ametengeneza sauti yangu watu wakajua yes Pasha ni nani. Umenipata? Yeye alikuwa na uwezo wa kuiharibu fuko yangu ikatoka ovyo, lakini alitulia chini akaitengeneza. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananielewa na anajua njia zangu. Hata nikienda kwa producer wengine nadhani wao wanafuata ile sauti ambayo ilitengenezwa mwanzo kwamba okay Pasha bwana tukimtune hivi ndio vocal yake inakaa vizuri. Umenipata? Kwa hiyo yeye ndo alitengeneza barabara. Yeah.
Unahisi Nisoo ni hit song ambaye ilikupeleka zaidi, yani kwamba ulienda viral kwa sababu ya Nisoo, au ulikuwa una ngoma nyuma pia ambazo ulifanya poa?
Yeah. Okay, before ya Nisoo kuna ngoma ilikuwa inaitwa Namwimbia, nilikuwa nimeitoa. Ya, na hii ndo njia ngoma ambayo ilinitengenezea njia kwa sababu baada ya kutoa Namwimbia ndo nikapata deal ya kurekodi album ya Nisoo. Kwa hiyo Nisoo ilikuja baadaye. Lakini Nisoo ni ngoma moja ambayo imeniheshimisha sana sana sana. Na hata leo ukizungumzia Pasha unazungumzia Pasha wa Nisoo.
Yes, kweli.
Pata na hata vitu vyote ambavyo unaifanya saa hizi ndani ya muziki, nje ya muziki, vyote vimetokana na Nisoo.
Nisoo ilikutengenezea pesa pia
Yeah, Nisoo ni kila kitu. Yes, pesa, yeah, imetengenezea pesa. Ziko za pale pale nilizokuwa nimezipata, lakini ziko zingine nazipata sasa hivi kutokana na Nisoo.
kupitia Nisoo.
Yeah.
Unahisi kwamba kwenye Nisoo kitu gani ambacho kilikuwa special sana ambacho kilifanya ngoma ikawa ni kali? Ni KGT kama producer au wewe mwenyewe mashairi yako?
Kitu ambacho kimekuwa special kwenye Nisoo ambayo imefanya iweze kuwa kubwa ni upekee. Unajua ukiangalia namna ya uimbaji wa kwenye Nisoo, yani ilikuwa huyo ni uimbaji wa kipekee kabisa. Ukiangalia na watu ambao wako hit, unajua kwa mfano kama saizi msanii fulani akihit na style fulani au ngoma fulani, basi watu wote wanafuata upepo huko huko.
Unacheza kule.
Umenipata eh? Lakini sasa mimi sikufuata njia ya msanii ambaye yuko kwenye ramani kwa wakati huo, mimi nilikuja kivyangu na kimpango wangu. Kwa hiyo ule upekee ndio ambao ulikuwa umefanya Nisoo kuwa very special.
Ulikuwa una compete na ngoma gani kipindi hicho?
Ngoma zilikuwa zimetoka nyingi kipindi kile. Yes, kulikuwa na Tunda Mwili Unatamani. Yes, kulikuwa na Mwili Unatamani.
Neila hiyo.
Yes, kulikuwa na ngoma nyingine ilikuwa nadhani sio Zaidanto, si Binti Kiziwi, kitu kama hicho. Yeah.
Samiri alikuwa hayupo?
Samiri ilikuwa bado Samiri.
Alikuwa bado.
Ilikuwa bado. Yeah. Ila ngoma zilikuwa nyingi kwa sababu hata Nakshi Nakshi Mrembo pia ilikuja hapo hapo baadaye, ambao walikuwa pia kwa KGT.
Kiba ambaye pia ni KGT.
Yes, kwa hiyo ilikuwa imekutana ngoma nyingi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri.
Lakini ilitoboa.
Yeah. Yeah, ikapenya. Kama nilivyokuambia ni upekee unajua. Yes, uimbaji mule, unyama mwingi nini, kwa ile nilikuwa nimetisha sana mzee.
Ni kweli Nisoo ni ngoma kali mpaka kesho, ni ngoma ambayo inaishi.
Yaani ile milele na milele. Hata kuna mashabiki baadhi wananiambia bwana Pasha bwana umeimba ngoma zote lakini utakuja kuimba kama Nisoo. Naambia mzee.
Kama Nisoo. Na wewe unahisi huwezi kuimba kama Nisoo?
Hapana, naweza nikaimba zaidi ya Nisoo lakini kuna kitu kifanya kinaacha alama. Umenipata kutokana na historia ya maisha. Umenipata?
Ya moment ya mtu maybe.
Moment ya mtu. Yes, kwa sababu Nisoo imefungua vitu vingi sana, Nisoo imekutanisha na watu wengi sana, lakini kuna mwingine anakumbuka alikuwa yuko shule au ile Nisoo ilimkumbusha kitu fulani, labda alikuwa anatumia labda kumtongozea demu.
Yes.
Sasa vile vitu vinamfanya mtu abaki kwenye kumbukumbu yake. Ndio maana unasema Nisoo haiwezi kufutika. Yeah.
Bwana tuzungumzie pia Idaya.
Yeah.
Idaya pia ni ngoma kali sana ambaye pia unalia sana mule.
Yeah.
Na tunaweza tukazungumzia kwamba wewe pia ni mkali wa R&B katika washikaji ambaye ni top kwa kulia, wewe pia upo.
Ndio.
Unafikiri Idaya ilikuchukua muda gani kucreate yale mashairi? Kwa sababu mashairi kama yale ambaye yana touch direct lazima it take time.
Katika nyimbo ambazo nilizirekodi katika nilitumia yani muda mfupi na ilikuwa ni rahisi kwangu ni Hidaya.
Kwa nini ilikuwa simple?
Can you imagine Hidaya mimi niliipata kwa sababu unajua Hidaya ilikuja baada ya kutoa Nisoo. Nisoo ikahiti nikaanza kupiga mashow, lakini Hidaya mimi nilikuwa nimeipata tu barabarani natembea. Yes.
Hamna historia yoyote au
No story hilo kwamba labda ilikuwa story inanihusu ama ni kitu gani, hapana. Ilitokea tu mzee ile chap. Yes, lakini ilikuwa ni ngoma ambayo rahisi, haikuniumiza kichwa.
kusumbua?
Lakini ngoma ikaja kuwa kubwa.
Ikaje kawa hit
Yes, kwa sababu unajua mimi huwaga siandikagi vitu vibaya. Kwa hiyo hata kitu ambacho ninakifanya katika ule usimple, matokeo yake kinakuja kuwa kikubwa. Kwa hiyo ndo kama ambavyo ilikuwa Hidaya. Na hata kurekodi haikunisumbua kabisa.
kusumbua? Bwana KGT yupo?
Yupo.
Unawasiliana naye na mna mpango wa kufanya project?
Mwisho na kama siku 4 hivi ndio sina naye.
Mna mpango wa kufanya project?
Yes, tuna mipango hiyo.
Na mpango hiyo.
Yeah.
KGT bwana ni kati ya producer ambaye kawatoa wasanii wengi sana, ana hit song nyingi. Lakini producer KGT amekuwa haonekani sana, yuko nyuma. Nini kinamsumbua KGT?
Ni maproducer wengi tu kitambo walikuwa hawaonekani. Sasa hivi maproducer ndo wanaanza kuonekana.
Nadhani maproducer wengi walikuwa waonekani mpaka kipindi kile Rama alikuwa kwenye video za wasanii na anatokea. Fish.
Ilibidi aforce aonekane
Umenipata? Hawafanyagi ma interview kwenye ma TV, kwenye radio hawafanyi. Umeona? Yaani ilikuwa ni wako hivyo. Unajua maproducer ni watu ambao wako low key sana.
kwa kibongo, lakini
Yaani kama yes, kwa kibongo yes. Kama unavyoona kwenye bendi unakuta wanatoka mbele waimbaji, lakini kuna watu ambao wanatengeneza muziki kunyuma.
anagusa,
Umenipata? Au kama hivi cameraman haonekani.
lakini ni mkali.
Lakini ndo anasababisha zoezi lote linakuwa liko sawa sawa. Kwa hiyo KGT kwa kipindi kile ambayo alikuwa anafanya poa, ni kweli maproducer wengi walikuwa haonekani miongoni na yeye, lakini bado yupo na anafanya kama kawaida, ijapokuwa size kidogo studio iko kwenye marekebisho, ndio maana yeah, hakuna kazi mpya ambazo zinatoka.
Unafikiri haiwanyimi vitu kama endorsement kwa maana ya matangazo, sura zao kuonekana kwenye mabango hii inakuwaje hii?
Sasa tukija kwenye swala la kibiashara inategemea mtu anauza nini. Kuna mwingine anauza tu sanaa yake, wala hauzi sura yake. Inategemea mtu ana target yake ni nini. Umenipata? Yes, vitu kama hivyo. Simona Masudi Kipanya haonekani sura yake mwenyewe, lakini katuni vyake tu vinaonekana.
Inaonekana ni Masudi.
Akiona tu unajua.
Lakini kwa maproducer Pasha,
Sasa sign yako tu, kwani ukisikia touch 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 unamwona mwenyewe, unasikia mdundo kutoka fanya naye au kafanya nani.
lakini sometimes mashabiki wanamuona kwamba okay, ni Touch amefanya tangazo fulani kwa sababu jina pia ni kubwa.
Kwa hiyo it depends. Ya sawa, kwa upande wa kibiashara sawa, unaweza ukafanya hivyo. Yes.
Ni mwanao mpaka sasa hivi KGT na mambo yako poa.
We good kabisa, hatuna shida. Simngabana namuongea kama siku 4 zimepita. Yes, mwanangu sana.
Mipango ikoje ya kazi?
Yeah. Mipango ya kazi inategemea na ratiba. Unajua tushakuwa watu wazima, tunakuwa na mambo mengi, lakini pia kila project inakuwa na malengo mahususi. Si tufanye tu kwa sababu mwanangu au ni namna gani au kwa sababu mashabiki wanataka. Umenipata? Tunaweza kufanya kazi kwa producer fulani kwa sababu unajua kuna kitu utakipata pale au kazi yako utasogea hadi katika sehemu fulani, au unataka kufanya collab na nani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mipango ya kikazi itakuja tu, na si kwamba sitakuja kufanya naye kazi, itakuja kufanya naye kazi yes, kama project itaruhusu.
Okay. Bwana ulikuwa nyuma tokea 2019 baada ya kuachia ngoma then ukarudi tena kutulia ukaja na EP.
Yeah.
Umeisoma game. Game sasa hivi unavyoiona inahitaji nini kwenye upande wa production, terms of ma producer pia wamekuja wapya wengi sana. Unaionaje game?
Kwanza kwenye production ni sana ni nzuri sana. Yaani ziko vizuri. Sasa hivi hatuko pabaya kama tulikuwa tumetokea. Yes, kwa hiyo tuko pazuri, teknolojia pia imesaidia kazi zetu kuweza kupush na ziweze kufika mbali. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu jinsi utakavyojipinda na juhudi zako katika kusukuma kazi yako. Umenipata? Kwa hiyo mambo mengi mimi naona yamefunguka kwa vizuri kabisa. Sio kama kuna shaka yote. Nyie tu unavyoweza kupambana. Sasa hivi hamna mambo kusema sio ananibania wala la kufanyaje. Huwezi kukaa utegemea station moja radio, huwezi kukaa ukategemea TV moja kupiga ngoma yako. Kuna sehemu kibao, ma TV online kama yote, blogs kibao, lakini mtu anaweza kaendesha muziki wake kupitia Instagram page yake tu basi.
Vlogs. Na kasogea.
Yakasogea.
Zamani mlikuwa mnabaniwa sana. Hizo stories zilikuwa za kweli au ilikuwa ni romance tu mitaani? Unajua sometimes kuna romance pia.
Katika kila kazi kuna fitina, kubania na kupo. Yaani ni mtangazaji kwenye kipindi anamiliki msanii ambaye anafanya aina moja sana muziki ya wewe. Kwa hiyo anajua akikupenyesha wewe ina maana utaharibu biashara yake. Kwa hiyo kubana fitina katika kazi zipo, sio tu kwenye muziki, sehemu tofauti tofauti, hata maofisini huko kunakuwa na fitina.
Unaua msanii wake. Sehemu yote yenye ugali.
Sehemu yote yenye ugali. Kwa hiyo mambo ya kubaniana kitambo alikuwepo sana. Hata sasa bado watu wanabana.
Unahisi wewe kubaniwa?
Sina uhakika kama nimeweza kutoboa mpaka leo hii, ina maana ingekuwa nabaniwa, ina maana vitu visingekuwa hivyo vilivyokuwa. Yeah.
Usingekuwa umefika hapa.
Yes, kabisa.
Unaamini mpaka sasa hivi watu bado wanabaniwa pamoja na vitu kuwa open?
Kubaniana kupo, yaani na kutaweza kuishi.
Wasanii kwa wasanii au media?
Sasa kama mimi nipata mchongo, najua kuna show fulani unatakiwa wewe ukafanye Kenya, umenipata, alafu anamtaka mtu fulani, mimi sina vina minya tu, wewe bwana, huyu jamaa anazingua show zake, akija kwenye show analewa anafanya hivi, namtafuta mwanangu nampa shavu, anakuja anakamua.
Ameyeyusha. Kwa staili hiyo sio.
Issues zinakuwaga hivyo. Mchongo fulani unakuja chap chap, mtu namuingiza mtu ambaye naona kwangu mimi na maslahi naye, mtu ambaye naona sina maslahi naye nampotezea.
Ushe kusikia maybe labda Pasha wamemuita Nairobi, kuna msanii anaenda kufanya show akamwambia bwana nimtupe namba ya Pasha, afu usisikie kwamba uliguswa. Ushe kukutana nazo?
Hizo sio Pasha tu, watu wengi tu wanabaniana.
Kwa wewe sasa.
Yeah. Kwa mimi kwamba mtu anaenda na
Kwa wewe sasa ushe kukutana nazo hizo? Afu kaambiwa wewe hebu mguse Pasha bwana aje pia. Afu kashangaa mchizi.
sijawahi kupata.
Uje kukutana Hizo rumors kuhusu wewe.
Sijapata kesi kama hiyo. Sija kupata kesi kama kuna mtu labda ashaye kunibania show yangu na hapana, sija kupata hiyo kesi. Yeah.
Lakini kibongo bongo hizo zipo sana hizo.
Hizo ziko sana, sisi tunaishi nao humu ndani. Raia tunaishi nao humu. Kwa hiyo mitikasi hizo zinaonekana sana, tunaziona. Yeah.
Bwana, noma sana.
Yeah.
Tuzungumzie zaidi EP ambayo umeiachia.
Okay.
Tumuone Pasha akija back to back au kama kawaida ameachia EP anawaburudisha watu then anazidi kuchill.
Yaani kwa kifupi mambo ndio yamefunguka. Mambo yamefunguka na yamefunguka kwa sababu unajua raia wengi na mashabiki wengi wamekuwa wakipiga kelele hapa bwana, sasa muziki hakuna kitu, muziki ni bubble gum, ukisikiza mwezi mmoja tu hamna kitu, miayusho vijana weke. Sasa lawama kama zile zinakuwa nyingi, wanasema wasanii wa kitambo ndio walikuwa wanafanya poa, ngoma zao zinaishi, ngoma kweli, kusikiza muziki una kasema sasa lawama kama zimekuwa hivi kwa mashabiki na sisi wenyewe tupo. Kwa nini tusirudi tukaweka hiyo heshima?
Bado vijana.
Bado tuna energy ya kutosha pia, vichwa bado viko vizuri. Yes, ndo tumerudi. Kwa hiyo maana nimerudi rasmi, mzigo unakuja kama kawaida, kazi zitaendelea kuwepo kama kawaida. Yeah, mwanzo mwisho. Yaani haina kurudi nyuma tena.
Sasa hapo nawapa vijana signal kwamba nao nimerudi na kama kawaida back to back.
Nimekuja kuwaumiza. Wewe unajua mimi mbaya.
Naelewa kwenye kulia kweli ni mbaya.
Yeah.
Na tutegemee baada ya EP lini tena tunapata project mpya, kwa sababu unajua siku hizi nayo imekuwa back to back.
Watu wanataka mzigo. Okay, EP imetoka, ina ngoma 5 na EP yangu inaitwa Love and Flavor. Yes, kwa hiyo katika EP, katika ngoma 5 kuna video moja tayari nishaachia inaitwa Dede.
Yes.
Yes, kwa hiyo watu wategemee video nyingine kutoka katika EP. Then tutakuja na habari nyingine pia. Yes, lakini tumalizane na EP kwanza hii kwa sababu bado hatujamaliza kipolo chake.
Baada ya EP
Katika ngoma 5 imetoka video moja tu. Kwa hiyo kuna ngoma 4 zinasubiri hapo.
ziko location.
Yeah.
Bwana, tuzungumzie zaidi hapa kwenye mambo ya EP na albums.
Yeah.
Wewe umeachia EP. Hapa katikati kumekuwa na EP nyingi sana, wasanii wanaachia. Sasa kuna muda gani sahihi wa kuachia EP au album? Naona sasa huu ni muhemuko, ameachia Pasha, kaachia mtu fulani, kila baada ya wiki tunaona EP mpya na wasanii wana muhemuko, sijui ni muhemuko, sijui ndio muda sahihi wenyewe huu au ikoje Pasha kwa wewe uelewa wako?
Hakuna mtu anayezuiwa. Unajua muziki ni kama uwanja ambao ni uhuru. Yaani wewe ukitaka kuachia EP achia, ukitaka kuachia album achia, muda wote hakuna mtu anakubani. Hata ukitaka kuachia album leo, kesho achia tena album pia, wewe unavyotaka. Ruksa tu, wala kuna shaka.
Pesa ipo lakini pia
Inategemea na vile biashara yako unavyoifanya. Si kila mtu anapeka EP anauza. Sawa, si kila mtu anapeka EP anauza.
anauza.
Unanipata? Na kila mtu ana target yake. Unanipata? Yes, vitu kama hivyo.
EP zimeachiwa nyingi sana hapa katikati. Rich Mavoko pia kaachia EP yake. No, ameachia album. Baada aliachia EP then akaachia album.
Okay.
Album ya Rich Mavoko umepata kuisikiliza maybe kidogo?
Hapana, sijasikiliza.
Hujasikiliza. Katika hizi EP za hapa katikati umepata labda kusikiliza EP ya nani?
EP ya nani nimesikiliza? Yes, bana mimi yaani mpaka nikusikilize ninakukubali sana.
Kwa hapa bado
Yaani ni hivi kwamba vipi, ni bahati mbaya kukaa kusikiza mwanzo mpaka mwisho sijapata kusikiliza hivi. Lakini unapita barabarani unasikia ngoma fulani, haya basi imetoka hivi karibuni.
michezo.
Lazima ufuatilie vitu, au sio? Kwamba imetoka hivi karibuni, lakini ile kusema serious kabisa nikae naanza kusikiliza EP ya mtu mmoja mwanzo mpaka mwisho, hapana, sijabahatika, sitaki kuwa muongo.
Na album ya Alikiba vipi, ilikuwa ni kwa KGT na inawezekana mna bondi pia, umeisikiliza?
Sikusikiza, ila alinilazimisha nisikilize kwa sababu unapita mtaani unasikia ngoma hii, mara unasikia utu, mara unasikia hii, unasikia kwa hiyo unajikuta mchanganyiko wa ngoma zote za ushazisikia bila kutaka.
Unakuwa tayari ushazisikia.
Yes.
Vipi ukali wake? Mashairi nini?
Alikiba msanii mzuri au unamwonaje?
Ni mzuri ndio.
Msanii wa wasiwasi.
Lakini sasa kwa nyinyi wasanii ndo mnakuwaga mnajuana zaidi. Unajua pale katupanga.
Yeah, yes, yani mimi sina wasiwasi na Alikiba.
Sio ya mchongo kama wadau wanavyosema.
Kwa Alikiba sio msanii ambaye nina wasiwasi naye, kuanzia mashairi, sauti, melody, ina mikamilika huko kote. Kwa hiyo sina wasiwasi naye.
Kwa wasanii ambao ulishia kufanya nao kazi au mlikuwa KGT pale.
Yeah.
Nani ushafanya naye kazi kwa maana ya collaboration? Sijaona collab zako nyingi Pasha pia.
Labda tu ulikuwa hujafuatilia, lakini katika albamu yangu mimi nilifanya na Alikiba. Katika albamu yangu ni Soul ilikuwa na ngoma 14. Kuna ngoma yangu ilikuwa inaitwa Mshikaji Wangu, na hata saizi kwenye Audiomack ipo.
14.
Inaitwa Mshikaji Wangu, nilifanya na Alikiba. Lakini kulikuwa na Nisoo Remix nilifanya na Queen Darleen.
Dalia.
Umenipata? Kwa hiyo watu ambao niko nao pale studio na nilifanya nao ngoma.
Sio mtu wa collab sana.
Mbona nimefanya ngoma nyingi na kina H Baba, nilifanya kina Baby J, nilifanya ngoma amekuwa na Tunda.
Yaani wengi wao ni wale ambao ni washikaji.
Nimefanya pole, nimefanya pole. Sasa ndio collab unafanya hivyo. Collab zina namna mbili tu.
Unaweza kama mtu mwana mnaenda naye sawa sawa fresh na unaona kabisa style zangu na zinaenda sawa sawa, lakini ya pili ni sababu ya kibiashara tu.
Match.
Yes.
Vipi kwa hapa kwa wasanii wa sasa hivi ambao wameibuka toka 2009 na 10 na 11, yani kwa maana ya kina Steve R&B, wakina Belly 9, kina Ben Paul, Jux sasa hivi. Vipi una link nao kwamba wewe na tufanye jambo, Pasha nimerudi?
Yaani ni hivi, kufanya ngoma lazima kuwe kuna sababu. Yaani hatufanye tu eti tunaamka tu asubuhi, okay mwanangu atufanye, hapana. Inategemea na project ikoje, aina ya wimbo je, anaendana kukaa mtu fulani. Hii ngoma yangu Juma Nature anaweza kukaa, hii ngoma yangu Jux anaweza kukaa. Okay, tukitengeneza kitakuja kitu gani? Hatufanyi fanyi tu. Yes, kwa hiyo kufanya collab nitakuja kufanya na watu, lakini inategemea na project yangu hiyo itakuwa imekaa vipi.
Unahisi Jux anaweza kuingia kwenye ngoma yake kwa sasa hivi, kwenye ngoma yako?
Anaweza, mbona mwimbaji mzuri tu. Na tena style zake hatupishani sana na mimi. Yuko vizuri tu, anapiga zouk fresh, anapiga R&B vizuri, hana tatizo. Anapita style zote.
Yuko poa.
Mbona mnyama tu hana shida ule, yuko vizuri sana.
Noma sana.
Yeah.
Bwana Pasha, tuzungumzie zaidi mziki sasa hivi kwa sababu ndo mziki ambao tuko nao sasa hivi.
Okay.
Bwana, kuna mziki ulizuka juzi kati wa mapiano. Wewe pia unaweza ukapita, wewe uendage na upepo wa mziki na trend ya muda huu.
Mimi naweza kuimba muziki wa aina yote, lakini mapiano sikutokea kuipenda.
Kwa nini?
Mapenzi yangu tu, kama ambavyo sijapenda kuimba taarabu, ndivyo vile ambavyo sijapenda kuimba mapiano. Yes, yeah.
Sio kwamba mnadai kwamba kelele nyingi nyewe wasanii wa R&B kwamba mapiano na makelele mengi.
Ni kweli na kweli zina kelele. Wewe unaonaje? Unasikia tu beat tete mtu anapiga, yeah, basi mchezo umeisha. Umeona?
Haisumbui kichwa.
Haisumbui. Na unaona zimekuja zimepotea. Wewe unaona kama zinapotea sasa hizi.
Zinapotea kweli.
Zinakuwa hazina mchongo.
Kwa sasa hivi bwana, tuzungumzie back to back zaidi na ngoma na videos za Pasha.
Yes, kwa kifupi na maana nimerudi rasmi.
Umerudi rasmi.
Nimerudi rasmi ya.
Kwa sasa hivi mambo ya kufanya ngoma unatulia nini tumeshayatoa.
Haya mambo ya hapana. Tumerudi rasmi. Unajua hapa katikati nilikuwa na mitikasi kibao. That's why nikawa nakuja na beep beep kidogo, lakini sasa hizi narudi rasmi sababu nisha settle katika mambo yangu yote.
Na okay, sawa.
Yes.
Tuzungumzie kwenye ngoma ambazo umeziachia. Nimechambua baadhi ya ngoma, nimeona kweli huyu ni Pasha ambao tunataka kumsikia na kumhitaji zaidi kwenye hii game.
Yeah.
Wewe ni msanii mzuri sana wa R&B.
Yeah.
Kama tulivyosema, unalia sana na uko vizuri.
Yeah.
Unahisi kwamba tutaendelea kucheza kwenye R&B au tutabadilika?
Kama nilivyokuambia mimi nafanya style zote. Sinaga, si unaona kuna mangoma nilikuwa nafanya H Baba yale. Matokeo yale kwa mimi napita kote. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Unaweza kushangaa nimeimba hata singeli, mimi sinaga noma yani.
Hadi singeli unapita.
Kama muziki nikiupenda tu nafanya nao. Nafanya fresh tu. Wala napita tu vizuri tu.
Unapita.
Yeah.
Chibaba ni mwanao sana eh?
Yes, mwanangu. Yeah.
Since day one.
Shabo mwanangu sana yani.
Una historia na Chibaba?
Yeah, ndefu sana. Yaani ameplay part kubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki. Yeah.
Kipindi hicho yeye anafanya poa.
Yeah. Unajua H Baba kwa sababu alinitangulia kwenye muziki, eh. So kwa hiyo alinishika mkono katika mambo mengi sana. Na ndio maana hata sehemu zote huwaga siwezi kumsahau.
Unahisi alikuinspire pia?
Kuinspire ni kitu kingine, lakini kukusupport ni kitu kingine. Yeye mimi amenisupport ila hakuniinspire.
Alikuinspire. Wakati tunakuja uko unamsikiliza sana nani?
Yeah. Mimi wasanii wengi nilikuwa nawasikiliza. Mimi nilikuwa napenda muziki yote. Nilikuwa sana msanii mmoja. Yaani muziki yote nilikuwa napenda. Unajua ukiwa unaanza anza mambo ya kupenda muziki, unakuwa kama ile chizi muziki. Kwa hiyo muziki ukiwa mtamu, ukiwa mzuri unapita nao, unawasikiliza. Kwa hiyo sikuwa na msanii mmoja ambaye nilikuwa namsikiliza.
Unapita nao.
Wengi tulikuwa nawasikiliza. Na nimejifunza mengi sana kutoka kwa hao watu ambao walishatangulia katika muziki. Yeah.
Hapo ndo wasanii wengi mnapokataga kwamba kuna mtu fulani nilikuwa namkubali sana na kumsikiliza zaidi.
So ni ukweli sina mtu ambaye nilikuwa namkubali kwamba eti ni fulani bwana mimi ndio amenifanya mwanamuziki, hapana. Wapo watu ambao wamefanywa na mimi nimewafanya labda wamekuwa na muziki au kuna wengine ndio hivyo, lakini sasa kwa mimi kama mimi sina mwanamuziki maalum.
Umewa inspire.
Mimi nilikuwa napenda muziki yote tu mizuri. Nilikuwa nasikiliza muziki yote mpaka muziki ya Kihindi mimi nilikuwa nasikiliza.
Okay, sawa.
Yeah.
Tuambie EP ya Love and Flavor inapatikanaje na mtu akitaka kuisikiliza?
Yeah. Okay, EP yangu Love and Flavor ina ngoma 5 na hii EP Love and Flavor iko kwenye digital platform. Ukienda kwenye Audiomack ukisearch tu pale Pasha Mtepa unanipata. Ukienda Boomplay ukisearch Pasha pale itatokea Pasha TZ utanipata pale. Ukienda YouTube ukiandika Pasha Mtepa kwenye channel yangu utanipata. Lakini pia Instagram ukiandika Pasha Mtepa utanipata pia, na update zangu zote ziko huko. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana Kusikiza kazi zangu na kupata habari zangu kila nitapokuwa nikiziachia. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hivi mziki bwana, mameneja na crew ya kukupush wewe ndo kitu ambacho kwako wewe imekaaje?
Yeah.
Una meneja tayari au kuna kampuni ambayo uko naye chini mnafanya kazi au
Sina kampuni ambayo nafanya kazi. Yes, kama ni manager ambao nimesaini nao mkataba, hapana. Yes, lakini mimi niko tu na wale unajua fans ambao unajua wale wako kufa na kupona ambao wana support muziki wangu.
unapush?
So unajua tena, lakini sina management kama ambao sema kwamba kuna watu ambao nimefunga nao mkataba nafanya nao kazi, hapana.
Kwa hiyo unahitaji management pia?
Yes, ni jambo muhimu. Yeah, ni jambo muhimu. Yeah, lakini sio kama natangaza nahitaji management, hapana. Kama itakuja it's fine. Tutakaa chini tutaangalia okay, mipango ikoje, nini kinafanyika, okay, tunaelekea wapi? Okay, basi tunafanya kazi. Hatuwezi, sawa. Kwa sababu before nishawahi kuwa na management ambayo nilikuwa nafanya nao kazi. Yes, na nikaona moja mbili tatu zinavyokwenda, lakini baadaye tukaja tukamwagana, nikawa nafanya kazi mwenyewe kama mwenyewe.
Mipango haikwenda the way mlivyokubaliana.
Mkataba tu ulishaisha. Yaani muda wa kufanya kazi ulikuwa ushaisha. Si kwamba labda mipango ikwenda ambavyo unajua wakati mwingine watu wengi wanasema mipango kwenda vizuri labda kama biashara ikiharibika. Lakini ukiwa na mafanikio mtu asemi kama mipango kwenda vizuri, lakini unaweza kupata mafanikio na mipango kwa ajili mkaenda nje ya makubaliano.
Kwa kote kote kunacheza.
Kote kote, yes, kuna cheza, yes, lakini kama nitapata mtu ambaye anaweza tukakaa chini tukafanya kazi, yes, tunafanya, sina noma.
Na okay, sawa. Tutegemee collab za international kwa sasa hivi au bado tunacheza sana hapa?
Sana tu zinakuja nyingi tu.
Kutoka hapa East Africa au West huko?
Mbali sana huko mpaka Jamaica huko wapi huko kote. Yes, ila watulie kwanza.
Bwana, swali ambalo nitakuwa nikuulize pia nikikuache itakuwa sio kweli. Juzi zimetoka tuzo. Lakini hizi tuzo zina lawama nyingi sana. Wao wakwambia bwana, hizi ni tuzo za mchongo za kupeana. Vipi wewe ulifanikiwa kupeleka ngoma zako au na wewe pia uliona kwamba sio sana
Da, sasa hizi tuzo sio nizisemaje? Maana naweza nikasema nikaka nazivunjia heshima. Yaani jambo zuri ni kwamba bora tumeanza kwa sababu hatukuwa na tuzo kwa muda mrefu, almost miaka 7 8 9 hakuna tuzo Tanzania. So hatuna sehemu cha kujipima, unajua lakini tuzo inaleta ile chachu ya kufanya yaani unajua yes.
kuleta morali?
Kwa sababu kila mtu sana anatoa ngoma zake mpango wake, lakini hamna sehemu chujio ambayo mnapimana. Kwa hiyo tuzo ni kitu ambacho kinakuja chujio. Yes, kwamba nani mbora zaidi, nani vitu kama hivyo. Yes, lakini kwa tuzo hizi hapa zina dosari, hata wamekiri kwamba zina dosari nyingi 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 sana.
Wamekubali.
Yes, lakini wanasema ni bora kuanza kuliko kuanza kabisa. Kwa hiyo nadhani next year ina maana zile changamoto ambazo zimetokea sasa hivi watazifanyia kazi. Yes, ila kiukweli tuzo zimezingua.
Taziboresha. Zimezingua. Wewe unawashauri nini?
Wafanyie maboresho yale ambayo wamelalamikia. Umenipata? Wafanye maboresho kwa sababu haijaanza tu kwenye tuzo, imeanza hata kwenye mirabaa. Watu walikuwa wanalalamika. Lakini ni bora watu wameanza kuliko kutokuwepo kabisa, kwa sababu ukisema umalize changamoto zote ujaribu kutafuta, yani hizi tuzo zingekuja kwanza labda miaka 10 kama wangesema angalie kila dosari waliweke sawa. Lakini bora wameingia moja kwa moja kwenye mpambano, kwa maana wanajifunza kutoka wakiwa wako field kabisa.
Uko kaendelea na kazi. Experience. Bwana, tuzungumzie hapo kwenye tuzo kidogo. Umesema unawashauri pia waweze kufanya marekebisho next time tuone vitu vikiwa vinaenda poa. Wewe kuchukua tuzo maybe way back una ngoma kali nyingi.
Hapana, sijawahi kuchukua.
Hata hizi za mwanzo za Kilimanjaro.
Hapana, hata za kile sijawahi kuchukua.
Kwamba ulikuwa upeleki ngoma au
Sababu sio kwa sababu upeleke, wote walikuwa wanakupendekeza.
wao wenyewe?
Yes, kuna kama kamati inakaa. Ya kamati ikikaa wanaangalia nani nani katika kategoria, yes, nani mama yake ndio huku, au sio bwana, alafu wanapatikana kadhaa wanaingia kwenye mpambano, watu wanapiga kura, ndio hivyo. Yes, kwa hiyo mimi hizo hatua sikufanikiwa kupita.
Kwa hiyo hata hiyo ni sio wenyewe je kufanya uchukue pamoja na hizo hit song kibao.
Wako wengi tumeona kina Duli kina nani, nadhani hawana tuzo, wana wengi tu wasanii ambao vizuri.
Sio kwamba nyinyi mnajiweka mbali kusogea pale bwana.
Hapana, hizo tuzo za mwanzo sio mpaka ujiweke mbali. Ina maana ulikuwa unatafuta wenyewe.
Wewe anakucheki.
Ngoma ikiwa kubwa, sasa unajua sio ilikuwa kubwa, ulikuwa unaja kunitafuta.
Hata Idaya pia.
Hakuwa anaja kunitafuta. Ina maana nilikuwa na deserve.
Kwa direct ilikuwa ni michongo bado.
Nilikuwa na deserve. Asimaanishi michongo, wasanii tuko wengi. Si kwamba tu katika nchi hii ni so sawa, lakini ngoma kali sio ni so.
Sasa ngoma ikiwa kali hata mbele tunaona mzee wangu lazima tu iende kwenye nominees.
Umesikia sawa, ngoma kali sio ni sote peke yake. Kama unajua hivyo.
Oi.
Ngoma kali ziko nyingi tena kubwa tu. Umenipata? Sio kwamba ni sio peke yangu ndio kwamba nilikuwa nastahili kuchukua tuzo au nishiriki. Hapana, sasa tuko wengi sana. Yes, na kila mtu alikuwa anastahili kushiriki na kila mtu alikuwa anastahili kushinda. Yes, kwa hiyo ulibahatika kuingia, ulibahatika kuingia. Siwezi kutia alama kwa sababu eti mimi sikuwepo kwenye tuzo. Ah, hapana.
Sawa.
Yeah.
Bwana, tunaomba utukumbushe Nisoo kidogo tu tusikie ladha ya Nisoo.
Ah, okay.
Ili umkumbushe mtu ambaye anakuangalia sasa hivi.
Ah, una wasiwasi kama vocal imepotea.
Inawezekana huyu jamaa vocal yake mbona kama imepotea hivi, inakuwaje hii?
Okay. Yeah. Kama pesa ushangai, gali kwako si thamani, unaendesha toka zamani, udanganyike na nini? Penzi unalonipa mimi sijitambui niso mama. Yeah.
Bwana, noma sana. Hii hapa ni Face na mimi ni Prince, nilikuwa ni Pasha, niko naye tunapiga mastori kama kawa. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea mastori then tunakuwa tuko sawa. Nikwambie tu kwamba EP tayari iko hewani ya Love and Flavor. Jamaa ameachia EP ina mikwaju mitano. Mimi nimeisikiliza, ni ngoma fulani hivi ambazo ukizisikiliza basi utaniambia wewe mwenyewe pale kwa Instagram tunapatikana kama Face Media, lakini pia Twitter ni Face Media TZ, Facebook pia ni Face Media TZ. Mcheki Pasha kwenye mitandao yake, lakini pia inapatikana kwenye platforms zote za kuuzia muziki kama Audiomack, Boomplay, pia YouTube channel pale.
Boomplay.
Ukienda kwenye YouTube channel yake andika pia tuko na Support Products, watengenezaji wa keki ambao wao wanakupa keki ambayo sio ya mcho. Cheki kwenye akaunti yao ya Instagram andika Support Products, zeni usema nayo kama kaa wakutengenezea keki uweze kuenjoy siku yako ya kuzaliwa, au inawezekana ni harusi pia, wao wanakupa keki za aina zote. Nyuma ya kamera niko na jamaa ambaye anafika kama Rami, picha, videos zote anamaliza hapa kupitia Face Media. Ciao.